Vikosi vya usalama nchini Uganda mapema hii leo vimewakamata mamia ya watu waliojaribu kuandamana wakielekea bungeni wakipinga ufisadi uliokithiri nchini humo pamoja na kutaka spika wa bunge Anita Among ajiuzulu, huku kwa mujibu wa ripoti za polisi maandamano hayo ni kinyume na sheria. Polisi wameambatana na wanajeshi katika maeneo mbalimbali jijini Kampala, Uganda, ambako makundi madogo ya waandamanaji yamekusanyika. Baadhi ya wanaharakati walidhibitiwa na polisi walipolazimishwa kuingia katika gari la polisi. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari, maandamano hayo yamefanyika kutokana na raia wa Uganda kufuata mienendo ya vijana wa Kenya wanaojulikana kama Gen Z walioteka vyombo vya habari, huku wao pia wameonekana kuendeleza maandamano wakiwa na bodaboda katikati ya jiji la Nairobi wakielekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Moja ya video iliyosambaa kwa kasi kwenye vyombo vya habari ni mmoja wa waandamizi akibebwa mzima mzima na polisi akiwa ndani ya gari lake, huku akionekana akiwarushia maneno makali polisi hao. Harakati za mapambano dhidi ya ufisadi nchini Uganda zilianza baada ya madai ya matumizi mabaya ya rasilimali za bunge kusambaa kwa kasi mitandaoni, ambapo ofisi ya spika na watu wengine waliokuwa karibu naye tangu wakati huo waliwekewa vikwazo na Marekani na Uingereza. Mpaka sasa spika huyo anachunguzwa kuhusu chanzo cha utajiri wake na pia madai kwamba alitumia vibaya rasilimali za bunge.
Put the tear gas there. Police, you're mad! Police, you're mad! What you're doing is wrong! You're mad! You're mad! How can you block me from accessing my office? What have I done? Tell us the reason as why you're blocking us. Tell us the reason as why you're blocking us. No, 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 no. If you want to hurt me, you have me enough. You have tortured me enough. You have tortured young people. You're blocking us from accessing our offices. What you're doing is wrong. Police, you're wrong.